Jana nilikueleza mambo yanayowatesa watu duniani. Mambo haya yanaitwa mizigo. Mizigo hii inawasumbua watu wengi, na tuliona aina mbalimbali za mizigo na mateso yanayotesa watu hapa duniani. Tuliona watu wanateswa na mizigo ya dhambi. Dhambi zimekuwa ni tatizo la dunia hii. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya dhambi. Familia nyingi zinatengana kwa sababu ya dhambi. Watoto wanaishi mitaani, wanakosa malezi kwa sababu ya dhambi. Tunaona watu wanavyoteseka. Magonjwa ya kutisha yanatokea duniani kwa sababu ya dhambi. Tunaona watu wanavyoteswa na nguvu za giza, mapepo, majini, uchawi na nguvu zote zinazosumbua watu dunia hii. Watu wanateseka, watu wanahangaika. Lakini pia watu wanateseka na mzigo wa kukosa ajira, kukosa kazi. Vijana wamejaa mitaani, wanahangaika, hawana kazi. Hilo nalo ni tatizo. Kuna mizigo, watu wana mizigo ya madeni. Wao usione mtu anatembea barabarani anaongea peke yake, moyoni ana matatizo, ana mizigo. Madeni yanasumbua watu. Watu wanakopa, wanashindwa kulipa, nyumba zao zinachukuliwa, viwanja vinachukuliwa, mali na aseti zao zinachukuliwa, wanarudi chini, wanakuwa maskini. Watu wanateseka. Biblia inasema na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka 12 mfululizo, damu zinatiririka bila kukatika. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mwenye mateso, asiye na raha, asiye na amani. Mwili wake umekauka, macho yake yamekuwa meupe kwa sababu ya kuishiwa damu. Mikono yake ilikuwa ni kama karatasi, na kwa desturi za Kiyahudi alikuwa najis, alitengwa na jamii ya Kiyahudi. Kwa hiyo alikaa peke yake, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Alikuwa na ng'ombe aliuza kupeleka kwa madaktari, alikuwa na mbuzi aliuza zote zikaisha, mifugo yake, alikuwa na nyumba aliuza. Biblia inasema aligharamia mali zake zote kwa waganga, lakini hakupata msaada. Tatizo lake likabaki pale pale, damu ikaendelea kutoka mfululizo. Alijaribu kuwashirikisha ndugu na marafiki, hakuna aliyemsikiliza. Akabaki peke yake, akawa mtu mwenye huzuni, akawa mtu mwenye mateso, aliyeinama. Alipotembea alijitanda nguo mwili mzima, nzi walimfuata, maana damu zile hazikuwa damu zinazokatika. Na unajua damu inatoa harufu mbaya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayeng'ong'wa na nzi kama mzoga. Hakuwa na rafiki, hakuwa na mtu wa kumsalimia, hakuwa na mtu wa kumpa chakula. Alikuwa ni mtu isolated, aliyetengwa na jamii. Hakuwa na rafiki, hakuwa na ndugu. Na unajua rafiki, watu wengi wanapata marafiki kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Biblia inasema mtu akiwa na mali anakuwa na marafiki wengi. Na mwanamke huyu alikuwa ni tajiri, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na pesa, alikuwa na nyumba, alikuwa na magari, alikuwa na mifugo, lakini vyote vilikwisha kwa kugharamia matibabu. Akabaki maskini. Wale waliokuwa marafiki zake kwa sababu ya mali walimwacha, akabaki peke yake, hakuwa na mtu wa kumwangalia. Na Biblia inasema akasikia habari njema za Yesu Kristo anahubiriwa ya kwamba ni mponyaji, ni Bwana wa uzima, na alisikia shuhuda za watu wengi wakifunguliwa. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Mwambie mwenzako acha kuloga mkutano. Hebu angalia uso wake, unamuonaje? Sema amen. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu akapita kwa nyuma, kwa siri, Sema mimi sihitaji kuzungumza na Yesu, maana watu wakiniona watanikamata, watanitenga. Kwa sababu kwa Kiyahudi mwanamke anayetokwa na damu mfululizo alihesabiwa najisi, hakuruhusiwa kuingia kwenye mkutano. Kwa hiyo alienda kama kwa kuiba hivi kwa siri. Alipokanyaga mahali Yesu yupo na kugusa pindo lake, Biblia inasema pale pale msiba wake ukakatika, damu yake ikakoma, damu yake ikaisha kutoka, akahisi mwili umekuwa mwepesi, amefunguliwa. Yesu akageuka akashangaa, ni nani aliyenigusa? Jioni ya leo ni maombi yangu, kama kuna mtu anateseka aguse pindo la Yesu Kristo na msiba wake ukauke, ukome pale pale. Kuna mama mmoja nilimwombea jana na binti mmoja hapa, wanaonekana ni watu wanaoteswa na nguvu za giza. Sijui kama yule binti amekuja leo. Kuna binti mmoja mfupi mfupi hivi. Yule binti nilimwona anatokea kule mbali, anakuja akitembea haraka. Alipofika hapa nilipoweka mkono, kumbe alikuwa ni mtu anayeteswa na nguvu za giza. Watu wanateseka duniani. Unaweza ukamwona mtu amepaka mafuta, amevaa gauni nzuri, lakini ndani ya maisha yake ni mtu anayepitia mateso. Natangaza Yesu Kristo ndiye Bwana anayekomesha mateso, anayeondoa taabu na dhiki katika maisha ya watu. Unamkataa Yesu bure, lakini Yesu ndiye jibu la maisha yako. Biblia inasema mwanamke huyu alikwenda kwa waganga wa kienyeji hakupata msaada. Nasema hirizi uliopewa na mganga wa kienyeji haitakusaidia. Nasema zindiko na vitu ulivyopewa uchimbie mbele na nyuma ya nyumba yako havina msaada. Nasema hivi, dawa za kienyeji ulizopewa ili unywe kila siku na zingine uogee hazina msaada. Mwanamke huyu alikwenda kwa waganga wa kila aina, lakini tatizo lake lilibaki pale pale mpaka siku alipokutana na mwanaume, mwanaume wa wanaume, Jehova Shama, Jehova Jire, El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, kiboko cha matatizo, kiboko cha magonjwa, kiboko cha maradhi. Yeye ndiye jibu la maisha ya kila mtu. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanamke huyu siku alipokutana na Yesu, matatizo yake yalikoma, shida zake zilikwisha, akabaki, akarudi, akawa mwanamke mwenye furaha tena, akawa mwanamke mwenye amani, akawa ni mwanamke sasa anaweza kushirikiana na wanawake wengine, anaweza kusalimiana na watu kwa kupeana mikono. Kuna watu matatizo yao yamewatenga na watu, watu hawataki kuwaona tena, lakini natangaza yupo Yesu Kristo anayeondoa matatizo na kuwarudisha watu katikati ya jamii. Yeye ndiye Mungu anayerudisha heshima ya waliopoteza heshima. Sema amen. Sema tena amen. Kwake kuna uzima, kwake kuna amani, kwake kuna furaha, kwake kuna tumaini, kwake kuna msamaha wa dhambi, kwake kuna kufufuka tena baada ya kufa. Kwake lipo tumaini la kweli, tumaini la uzima wa milele. Piga kelele, sema amen. Haijalishi tatizo lako umekaa nalo kwa muda gani, hata kama limedumu kwa miaka 12 kama mwanamke huyu. Tunasoma katika kitabu cha Yohana, kuna braza mmoja alikuwa anaumwa ugonjwa wa kupooza kwa miaka 40. Nani hapa ameumwa miaka 40? Biblia inasema Yesu alipomkuta ndani ya dakika moja alimwambia, inuka, jitwike godoro lako uende. Na ule tatizo la miaka 40 liliondoka ndani ya maneno machache yaliyotamkwa na Yesu. Inuka, jitwike godoro uende. Na jioni ya leo tutatamka maneno machache ndiyo yatakayoondoa tatizo lako, yataondoa msiba wako, yataondoa magonjwa yako, yataondoa mikosi, yataondoa balaa, yataondoa laana, yataondoa mapepo, yataondoa majini, yataondoa vifungo vya kichawi. Na usiposema amen, shauri yako. Piga kasema amen. Sema amen.
Yesu yupo. Unachotakiwa, ondoa misimamo yako ya kidini. Watu wengi wanakufa na matatizo kwa sababu ya kung'ang'ania dini, kusema hiyo sio dini yako. Wewe umeona tunahubiri habari za dini hapa? Hapa tunamhubiri Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hatuhubiri habari za dini, maana dini umekuwa nayo miaka yote, lakini haijakusaidia, na ndio maana unanyongwa usiku na mashetani, na ndio maana wachawi wanakutesa, ndio maana pombe hujaacha mpaka leo, ndio maana bangi bado unavuta, ndio maana bado unavaa hirizi. Dini unayo haijakusaidia. Tunamtangaza Yesu aliye msaada zaidi ya dini. Piga kelele, sema amen. Yesu ndiye jibu la maisha ya kila mtu. Unamkataa tu bure. Tumemwona akitusaidia, akitutoa kwenye mateso. Sisi tuliokuwa walevi, leo tumekuwa wahubiri wa injili ya Yesu Kristo, injili yenye uzima na amani kwa watu wote. Sema amen. Sema tena amen. Tatizo la miaka 12 liliondolewa kwa sekunde moja, kwa kitendo tu cha kugusa pindo la vazi la Yesu. Tatizo likatoweka, tatizo likakauka, ugonjwa ukatoweka. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila atakayekubali kumpa Yesu Kristo maisha yake, tatizo lake likauke, magonjwa yake yakauke, mikosi ikauke, balaa zikauke, laana zikauke, kila aina ya ghasia kwenye maisha yake vitoweke. Sema amen. Sema tena amen. Uko tayari kugusa vazi la Yesu Kristo? Sema amen. Na kwa sababu muda wetu umeenda sana, tunamwamini Mungu kesho kutapambazuka mapema na vijana watawasha vyombo mapema. Na mimi nitoe tu ushauri. Yule anasema angaliaye upepo hata panda, na anayeangalia mawingu hata vuna. Nyinyi vijana, ikifika saa 10 kamili washeni muziki hapa. Saa 10:30 anzeni kuimba. Bwana anao malaika atawachukua watu kutoka pembe zote nne za hapa Chanika, atawaleta hapa na watu watafunguliwa. Sema amen. Sasa usimame hapa. Simama tu usogee hapa mbele. Alipo Yesu yote yanaweza.